Moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina make headline sana katika mitandao ya kijamii ni story inayomhusu mdada Zari the Boss Lady, mwanamama watano, mwanamke ambaye alikataa kabisa kutuonyesha kingBae wake. Lakini sasa mimi nimeamua ni kudondoshea story na uhalisia kuhusu kingBae wa Zari the Boss Lady, mama watano, mama halali kabisa wa watoto wawili ambao aliweza kuzaa na mkaka Diamond Platnumz. Tunamzungumzia Nillan pamoja na Tiffah. Dada Zari the Boss Lady alivyoweza kuvalishwa pete na kingBae wake ambaye hakuwa kabisa tayari kutuonyesha sura ya kingBae wake, wala pia vile vile hakuwa tayari kumweka hadharani hata atuambie jamani ni nani, hata kutupa tu jina. Lakini sasa kuna moja kati ya rafiki wa karibu sana wa mdada Zari the Boss Lady. Mdada Zari the Boss Lady aliweza kutupostia picha ya huyo papa kingBae wake mwenyewe, mwanaume ambaye yuko mjini na pesa zake, alafu anamfanya mwanamama Zari the Boss Lady kuwa na kiburi, kuendelea kuspend more money zaidi ya alivyokuwa na mkaka Diamond Platnumz. Yani mdada Zari ana pesa zake, lakini akiona huyu kingBae wake ana spendi sasa zaidi ya zile pesa zake. Kwa hiyo maisha yanakuwa ni bata batani, hata watoto pia wanaishi maisha mazuri zaidi. Pia mdada Zari the Boss Lady alikuwa anatuonyesha picha ya nyumba yake mpya, na kwa stori za chini ya carpet kabisa nyumba hiyo pia ameweza kabisa kununuliwa, ama tunaweza kusema gharama zote za nyumba ile ziko juu ya kingBae wake, mwanaume ambaye sasa hivi anamweka town, dada Zari the Boss Lady. Na ni uhalisia tu ya kwamba dada Zari the Boss Lady amepata mtu ambaye wanaendana, maana hata kiumri inaonekana kabisa kwamba ni mtu mzito, na kwa tetesi zinazoendelea ya kwamba dada Zari the Boss Lady bwana ameamua kuolewa tena na mwanaume wa mtu. Kama tunavyofahamu, alifunguka na kudai kabisa ya kwamba ndoa yake yeye ni ndoa ambayo wameifunga serikalini, sio ndoa ya kanisani wala ya msikitini, na wameweza kuifanya iwe private kabisa. Hii inaashiria kabisa ya kwamba ni mume wa mtu na wameamua tu kufunga ndoa basi, lakini baba huyo bwana huyo kingBae hayuko kabisa tayari kujidhihirisha hadharani kwenye public kwa sababu anaogopa familia yake vipi itamchukuliaje ye kudate na mwanamke mwingine, sana sana star kama Zari the Boss Lady, mwanamama ambaye tayari ana watoto wake watano. Na ukizingatia zaidi, sidhani kama mdada Zari the Boss Lady bado yuko tayari tena kumpata mtoto mwingine kwa sababu tayari anao watano, na anaamini kabisa Nillan alikuwa ni kifunga mimba cha mwanamama yule, kwa sababu alifunguka na kudai kwamba sasa hivi ana focus awatengenezee watoto wake maisha mazuri ambayo yatawafanya wao baadaye wasije kuteseka kwa namna moja ama nyingine. Sasa ameweza kuposti picha kwa kujisahau kabisa, akaweza kuposti picha ya viatu, ama tunaweza kusema kama kawaida yake huwa hatuposti full picture ya kingBae wake, huwa anatupostia nusu nusu tu. Lakini sasa bana alivyoweza kumposti huyo kingBae wake picha yake tu nusu hivi miguuni na viatu pia, akatokea rafiki wa karibu sana wa mdada huyo ambaye anajulikana kama Abalosuzir, akaweza kuriposti ile picha ambayo Zari the Boss Lady aliweza kuiposti ya miguu. Naona alivyoweza kuiriposti sasa, kuna wababe wa mjini, si unaelewa tena, wakaweza kumtafuta na kumsaka mwenye hivyo viatu, wakaweza kumnasa na kumpata mwanababa ambaye sasa hivi ameweza kupigwa picha full kabisa na watu. Ndio maana nilikwambia mapaparazi wanamfuatilia sana mdada Zari the Boss Lady, na inaonyesha ni jinsi gani ambavyo bado watu wanatamani kujua nani kingBae, ni nani huyo jamani ambaye ameweza kumnyang'anya Diamond kiti yake, alafu anampa kabisa kiburi mdada Zari the Boss Lady, hata kutokuhitaji hata shilingi moja ya Diamond Platnumz na kujipa kiburi kwamba anaweza kuwalelea watoto bila kuhitaji msaada wote kutoka kwa mwanakaka huyo. Akaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo sasa hivi Zari the Boss Lady amepata mtu ambaye anaikubali familia ya Zari the Boss Lady na marafiki wote wa Zari the Boss Lady. Unaona mdada Balo akaweza kuriposti hiyo picha, alafu akaweza kabisa kuandika hiyo caption, na mdada Zari alikuwa ameposti yeye miguu tu, lakini sasa ikaonyesha kabisa kwamba uhalisia wa mtu huyu ndio huyo hapo ambaye Zari the Boss Lady ameweza kumposti na kuonyeshwa kabisa hadharani, akionekana kabisa ya kwamba huyu bada tunaweza tukasema Zari amempata mwanaume ambaye ni mtu mzima kama yeye, kwa hiyo halikuwa kabisa yuko tayari kurudi kwa vibenteni. Ila inatupa utata kwa sababu picha iliyoonyesha Akiwa amevalishana pete na kingBae wake, ilikuwa ni picha ya mikono tu, alafu ilikuwa kama style fulani hivi, huyo mtu alikuwa kama anakala kama ya Zari the Boss Lady. Lakini sasa hivi tukiangalia kwa umakini zaidi, maybe ni editing, inaweza ikawa ndo huyo huyo jamani, kingBae wa Zari the Boss Lady ni Muganda mwenzake ama ni South Africa huko huko, ameamua kuopoa jamani, kitu kama hicho hapo, ila ni mtu mzima mwenzie jamani. Kwa hiyo ni nzuri zaidi kwa sababu amemtafuta mtu mzima mwenzie, alafu pia vile vile ana pesa kama zake, na inaonyesha wanaendana na watasikilizana kinoma noma, kwa sababu Zari the Boss Lady kama tunafahamu, iliweza kusemekana ya kwamba ana hasira za ghafla, yani mtu wa kupanic chap tu, hataki yani mtu ambaye hawajalingana age amletee nyodo kama nini, lakini kwa sababu amempata mtu mzima mwenzake, lazima tu wataheshimiana kwa namna moja ama nyingine, na kila mmoja atakuwa anafanya kitu ili kimpendeze mwenzie. Hiyo ndio habari ya mjini sasa hivi. Mdada Zari the Boss Lady alituficha sana sana kuhusiana na kingBae wake, lakini leo hii tumeweza kumtambua kwa sasa hivi, na story ambazo zinaendelea chini ya carpet ya kwamba mwanaume huyo ama kingBae wa Zari the Boss Lady ni mume wa mtu, yani lazima tu ana familia, kwa sababu age ya kingBae wake ni age ambayo hakuna mwanaume ambaye anaweza kawa na age kama hiyo hapo alafu asiwe japo hata na mtoto wa mafamilia. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba haina shida kabisa. Kwani tatizo liko wapi? Zari mwenyewe jamani alishaolewa akaweza kupata watoto watatu na aliyewahi kuwa mume wake Ivan ambaye kwa sasa hivi hatuko naye tena hapa duniani, na pia vile vile akaweza kudate na mkaka Diamond Platnumz wakiwa katika harakati za kufunga ndoa kabisa, kuwekana ndani, yakatokea maswaibu ambayo Diamond Platnumz aliweza kumfanyia mwanamama yule. Kwa hiyo haina shida sana, hata na yeye pia ametembea na wengi, kwa hiyo haina tatizo. Zari ni kwamba tu yeye si mke wa mtu, ila alikuwa mke wa mtu, sasa hivi yuko zake single. Ni vizuri wakachukuana, maana wanaendeleza familia na huwezi jua nini ambacho kimetokea kwa kingBae wake huyo. Yamkini kweli ni mme wa mtu, lakini hawako vizuri na mke wake, kwa hiyo bora tu atafute pa kuemelea. Tunaelewa tena, mdada Zari kwanza analipa, mwanamama mwenyewe amekaa mkao, yani kila mmoja yuko appreciated kumuona mwanamama yule tu jinsi anavyodamshi, anavyopendeza, achoki. Unaambiwa ng'ombe azeeki maini. Sasa sijui anazeeka kitu gani, labda nyama tu inakuwa ngumu, lakini kwa mdada Zari the Boss Lady bado ni mpya vile vile. Huwezi kumfananisha na wanawake wengine ambao tayari wana watoto watano. Huwezi amini kabisa kwamba mdada Zari the Boss Lady ameweza kubeba mimba mara tano na akaweza zote kuzilea na watoto wamekuwa wakubwa mpaka hivyo, lakini hajachoka, bado anazidi kung'aa, anazidi kudamshi. Ni umri tu unasogea, maana pia vile vile hawezi simamisha umri. Ingekuwa kuna uwezekano wa kurudisha umri nyuma, mdada Zari the Boss Lady angekuwa amesharudisha, maana anavyopenda raha ni hatari hatari. Na vivyo hivyo anafanya kwa wanaye jamani, anataka watoto wake waburudike, wapate furaha na upendo, amani. Ndicho kitu ambacho mdada yule huwa anakisitiza sana, na yeye kukiona cha muhimu. Tushamjua kingBae, atatuambia nini sasa tena Zari the Boss Lady? Maana alisema ya kwamba wambea huwa wakikosa kazi wanaanza kumtungia kingBae, mara ni Ommy Dimpoz, mara sijui ni nani, lakini sasa hivi tushamjua na si kibenteni tena kama watu walivyokuwa wanahisi. Maana mafansi walifunguka ya mengi sana, wakawa wanauliza vipi Zari, kwani hutaki tuonyeshe kingBae ama ni kibenteni unaogopa tukimfahamu tutakupa madongo? Unaona yeye na michambo ya Insta, si unaelewa tena, yeye akiwa kama mother house wa Insta pia akichambo inakuwa haisaundi mzuka na huwa anakiwakisha kinoma noma, lakini siku hizi ametulia sana, amepoa. Hii inaashiria kabisa kwamba ni kweli kingBae wake ndiye mtu mzima huyo ambaye nimekusogezea, ambaye rafiki yake alishindwa kujizuia akaweza kuriposti kitu ambacho Zari alikiposti. Alivyoweza tu kuriposti hivi, wababe wa mjini, si unajua tena mapaparazi wako kila mahali Afrika nzima wakimfuatilia mdada Zari, wakaamua kabisa na wao kutafuta sasa huyo nani waga anatokelezea hivi. Wakampata sasa mwanaume ambaye anamweka Zari mjini na kuendelea kumfurahisha sana mwanamama yule akiwa ni mtu mzima mwenzie. Kwa hiyo hapo tusitegemee kuvunjika kwa ndoa hiyo, hata kama ni ya private, hata kama ni mume wa mtu, bado watazidi kuwa wote, kwa sababu wanaheshimiana, kila mmoja anajua mipaka ya mwenzake, hawezi kuingiliana, wote wana familia, alafu pia wote wameshapitia harakati za mahusiano. Kwa hiyo masuala ya kuchitiana, wao ndio wanajua kama wanachitiana, wanavungiana, it's up to them. Lakini habari Mjini ndio hiyo hapo. Vipi sasa kwa wale ambao walikuwa wananong'ona mengi sana kuhisia kwamba Zari the Boss Lady bana itakuwa tu anatuonyesha zile picha ili tujue kwamba na yeye amempata KingBae, lakini si ukweli, anatengeneza tu kama story, ni movie, sijui drama na vitu vingine kama vile. Lakini sasa uhalisia umekuwa wazi ya kwamba Zari bana alikuwa afanyi drama, ni kitu really, ni reality kabisa ya wako together yeye na KingBae wake wakizidi kula raha sana Dubai. Sasa hivi mdada Zari the Boss Lady yuko zake Dubai na akizidi kabisa kuwakilisha kitu kingine mjini kabisa kama kawa mama wa ku make money, mwanamke ambaye anamiliki pesa zake nyingi sana hapa mjini, hakuna anayebisha. Anayebisha ni nani sasa, ambaye anaweza kusema kabisa kwamba mi bana niko hapa celebrity wa Africa na namiliki pesa zaidi ya mama Zari the Boss Lady? Si ukweli, yeye tu ndiye mwanamke ambaye anasifika kwa kumiliki chapaa ama doo ndefu kwa ma celebrity waliopo Afrika. Ukiniita nia nao unakuwa umetisha kinoma noma. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, kesho nayo pia ni siku nitakusogezea mastori mengine mengi tu ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii. Chao.